Wakati leo mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club wakiingia kuweza kumenyana na maafande wa Polisi Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Young Africans wao wataingia kesho dimbani kuweza kuwakaribisha Lipuli Football Club kutokea pale mjini Iringa. Utakuwa mchezo wa 17 kwa Young Africans, lakini huu ni utakuwa ni mchezo wa 18 kwa upande wa Simba Sports Club ambao wanaingia leo mchezoni, lakini watawakosa wachezaji wao ambao hawa wameonekana kushindwa kuweza kupatiwa vibali ambavyo vinatakiwa kuweza kuja, na wachezaji hawa ni wachezaji ambao Young Africans pia iliweza kuwatolea jicho ama iliwatolea macho sana kwenye dirisha la usajili ambalo lilifungwa mapema sana mwezi wa kwanza, nazungumzia mwezi uliopita, na Simba Sports Club wakaonekana kuweza kuwawini ama kuwashinda upande wa Young Africans. Sasa taarifa ambazo ninazo ni kwamba wachezaji hao vibali vyao vimeshindikana, kwa maana hiyo wataendelea kuweza kusubiri ama wataendelea kukosekana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho walikuwa na hamu sana, hasa kwa upande wa mashabiki kuweza kuwashuhudia wachezaji hao wakianza kwenye kikosi cha kwanza. Wachezaji hao ni Luis Jose Miquissone ambaye Young Africans wali karibia kabisa kuweza kumtoa mchezaji huyo, lakini baadaye mwishoni kabisa walijikuta wameshindwa kuweza kuinasa saini ya Jose Luis Miquissone na Simba wakafanikiwa kuweza kumnasa mchezaji huyo ambaye ametokea katika klabu ya UD Songo. Awali Jose Miquissone aliyekuwa akiwindwa na Young Africans na tayari alikuwa ameshakwisha kufanya mazungumzo na mabosi hao wa Jangwani. Taarifa zilieleza kwamba Yanga walishindwa kuweza kufikia makubaliano kwa sababu walikuwa wakifanya mawasiliano na mchezaji huyo bila kuweza kuonana naye, kwa maana ya kwamba walikuwa wakifanya mawasiliano kwa njia ya simu, lakini Simba walikuwa wakiwasiliana naye, lakini baadaye walionyesha wako na nia ya kuweza kumchukua mchezaji huyo baada ya kuweza kumfuata Afrika ya Kusini ambako alikuwa akikipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia taarifa ambazo ziliwahi kutoka zilieleza kwamba Young Africans walishindwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo baada ya kuweza kudai ofa kubwa, lakini pia kudai mshahara mkubwa ambao ulitajwa kwamba kwa upande wa Young Africans kidogo ingekuwa ni changamoto ama ilikuwa ni changamoto kwa wao kuweza kumnasa mchezaji huyo ama kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo ambaye Simba naweza kusema kwamba ndo waliweza kufanikiwa kuweza kumnasa Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa bado hajacheza kwenye michezo ya ligi kuu kwa maana ya michezo ya ushindani, ukitoa mchezo ambao ulicheza mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambalo alitokea kama mchezaji wa akiba ama aliingia kama mchezaji wa akiba. Lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya ambaye yeye pia Young Africans walijaribu kuweza kuwania kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo ambaye walishindwa kuweza kumchukua baada ya dakika za mwisho kabisa. Simba Sports Club ambao walikuja wakamtambulisha ama walithibitisha kwamba Shiza Ramadhani Kichuya amesajiliwa na ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kabisa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club, huku akiwa acha Yanga kwenye mbio za kuweza kumwania mchezaji huyo ambaye walimkosa ama ilishindikana kabisa kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo. Sasa taarifa ambazo zimetolewa ama taarifa ambazo zipo ni kwamba awali Simba walieleza kwamba Jose Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya tayari ITC zao zimeshakwisha kushughulikiwa kwa maana ya international transfer ile ambayo inatakiwa kuja kwa maana ya kibali kutoka kwa timu ambayo alikuwa akichezea. Awali zilieleza kwamba zimeshakwisha kuja, lakini baadaye Simba Sports Club alithibitisha kwamba swala hilo ama ishu hiyo imekuwa ngumu na imeshindikana, na taarifa hiyo ilithibitishwa moja kwa moja kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Simba Sports Tanzania, ambako waliandika taarifa kuhusu wachezaji Shiza Kichuya ITC iliyotolewa na shirikisho la soka la Misri, lakini baadaye ikasitishwa. Kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi ya wachezaji ya FIFA kuhusu jambo hilo. Luis Miquissone ITC bado haijatolewa, jambo hilo linafanyiwa kazi na FIFA. Majibu ya mwanzoni FIFA walihitaji maelezo zaidi na tuliotumia Jumamosi iliyopita. Kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi ya wachezaji ya FIFA. Hashtag nguvu moja. Ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba ambao walithibitisha kuhusiana na wachezaji hao ITC zao kuonekana kwamba ni tatizo ama ITC zao zimeshindikana kabisa kuweza kutua hapa nchini Tanzania, na kile ambacho kinaelezwa kwamba kunaonekana kama kuna shinikizo ama kuna issue ambayo inazuia ya ITC hizo kuweza kutolewa, hasa kwa upande wa Luis Miquissone ambaye kuonekana kuna utata zaidi kwa sababu aliulizwa na kuambiwa kwamba achague kati ya UD Songo ama Simba, anakwenda wapi, akachagua kuja Simba Sports Club, lakini baada ya kuweza kutua ndo mambo yamekuja yamebadilika kabisa. Kule alikotoka wamegoma ama walikataa kuweza kuitoa ITC yake kwa maana ya hicho kibali, ili mchezaji huyo aweze kukamilisha kuweza kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simba tayari walishakwisha kukamilisha isipokuwa tu kwenye kibali hicho ama kwenye ishu ya hicho kibali ndo ambayo imeonekana kuwa inasumbua. Ni tatizo ambalo limejitokeza kwa wakati huu, na ukizingatia ni takriban majuma sasa matatu hivi yanaelekea manne toka Simba walivyokamilisha usajili wa wachezaji hao kwa maana ya Luis Jose Miquissone ambaye alitangulia ama alikuwa mchezaji wa kwanza na baadaye alikuja Shiza Ramadhani Kichuya. Na wachezaji ambao wawili tu wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili kwa upande wa Simba Sports Club, lakini ni wachezaji ambao mpaka sasa hivi bado hawajacheza kwenye mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia hapa Haji Sunday Manara ambaye amethibitisha na kusema kwamba wachezaji hao pengine tutawashuhudia kwenye michezo ya mzunguko wa pili kwa maana ya raundi ya pili ya Vodacom Premier League ambayo inaenda kuanza siku za hivi karibuni, na kwenye mchezo ambao umetajwa kwamba huenda tukamshuhudia Shiza Ramadhani Kichuya tena kwa mara nyingine kwenye uzi wa Msimbazi pamoja na Luis Jose Miquissone. Ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao Simba Sports Club watacheza, na taarifa zinaeleza ama zimeainisha kwamba inawezekana swala hilo likawa limeweza tayari kuweza kutafutiwa ufumbuzi ama limeshakwisha kufanyiwa taratibu za kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwatumia wachezaji hao. Maanake ni kwamba swala kama tayari imeshakwisha kufika kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA, inaonekana huku chini mambo yameshindikana. Kwa hiyo kule juu pia hayawezi kushindikana jumla, maanake lazima mambo yatakwenda vizuri ama yatatoka majibu ambayo yatakuwa ni ya kuridhisha zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Iliwahi kutokea pia kwa baadhi ya wachezaji ambao Young Africans iliwasajili ikiwemo kibali cha David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye pia kilionekana kusumbua wakati ambako Young Africans walikuwa wamemsajili mchezaji yule, na hii ni kutokana na klabu ambayo alikuwa akiitumikia pia kwa wakati ule. Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya vitu vinakuwa bado havijakamilika mchezaji anapoondoka kwenye timu hiyo, na inatakiwa kuweza kukamilisha kila kitu, maanake mchezaji akiondoka basi timu inakuwa na uhuru wa kuweza kumtumia baada ya kuweza kumsajili. Lakini pia walisumbuka Young Africans kwa Mustafa Suleimani ambaye pia kibali chake kilionekana kukaa muda mrefu zaidi, na baadaye ndo kilikuja kikatolewa ama baadaye walikuja wakatoa kibali hicho, na mpaka wachezaji hao walishindwa kushiriki kwenye michuano ya kimataifa ambayo Young Africans walikuwa wanashiriki mwanzoni kabisa mwa msimu wakati ulipokuwa umeweza kuanza. Kwa hiyo inaonekana ni tatizo ambalo linajitokeza mara nyingi zaidi ama limekuwa likijitokeza kwa hizi sajili za hapa karibuni ambazo vilabu hivi vikubwa vya hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans wanavyokuwa wanafanya, vibali vinasumbua. Kwa hiyo ni swala la kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazungumzo mazuri kwa maana ya timu ambayo mchezaji anatoka, lakini pia timu ambayo mchezaji anaelekea ama anaenda kuichezea kwa wakati huo. Tumeona wengine ambao wamesajiliwa, mambo hayajasumbua kabisa, kwa maana ya upande wa Young Africans tumeshuhudia kina Yipe Jimeni ambao wamesajiliwa kutoka katika klabu ya kutokea pale nchini Kenya, naizungumzia Gor Mahia, ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini pia tumeona kwa Bernard Morrison pia ameingia moja kwa moja, lakini kwa Morrison inawezekana ni kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka ama taarifa ambazo zinaeleza. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa wameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia mapema sana kwenye kikosi na hakukuwa na usumbufu wa aina yoyote ile, lakini kwa hili imeonekana kidogo kuwa ni changamoto ama imetokea changamoto kidogo, lakini ni masuala ambayo yatakaa vizuri na mambo yatakuwa vizuri siku za hivi karibuni. Young Africans inajiandaa pia na mchezo wa ligi kuu ambako watacheza siku ya kesho hapa hapa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo watawakaribisha vijana kutokea pale mkoani Iringa. Nazungumzia Lipuli ambao watakuwa wageni kwenye mchezo huo. Young Africans inapambana kuweza kukimbizana na Simba Sports Club ambayo imeendelea kujiweka vyema kwa kuweza kujikusanyia alama nyingi zaidi ambazo imeweza kuzivuna kwenye michezo yake ambayo wanaicheza ama michezo ambayo walikwisha kuicheza. Sasa tusubirie pia kuweza kuona mbio hizi namna ambavyo mambo yanakwenda ama kile ambacho tutakuwa tukikishuhudia kwenye michezo tofauti tofauti. Lakini michezo ijayo Shiza Kichuya atashuhudiwa pamoja na Luis Jose Miquissone, wachezaji ambao Young Africans waliwataka sana, lakini mwisho wa siku wakawakosa kabisa, ama mwisho wa siku walitoa kwenye mikono ya Msimbazi ama Simba Sports Club ambao ndio walionekana zaidi kuweza kuwawini wachezaji hao ama kuweza kuwini dili la kuwanasa wachezaji hao. Mashabiki wa Young Africans wanasema wasiwe wanataja wachezaji ambao wanawataka, kwa sababu wakizungumza tu ama ikitoka tetesi kwamba wanataka kuweza kumsajili mchezaji fulani, Simba wanakuwa washindi ama ndio ambao wanafanikiwa kuweza kunasa saini za wachezaji hao. Sasa hii inaonekana ni kama kigingi cha Young Africans hivi, kwa sababu nafikiri Young Africans pia wanafurahi baada ya wachezaji hao kuweza kukaa benchi ama kukosa nafasi ya kuweza kuchezea, kwa sababu waliwahitaji halafu wakawakosa. Mtazamo wako ni upi ama una kipi cha kuweza kuandika na kuachia nafasi pia ya wewe kuweza kuwa huru kabisa kuandika maoni yako, lakini yatakayokuwa ndani ya kile ambacho umeweza kukisikia hapa kupitia Voice Kitaa TV. Lakini nikwambia asante kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa ku subscribe na taarifa hizi zinakufikia kila siku na kila wakati. Lakini kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Tukutane tena wakati mwingine kwenye taarifa zetu ama kwenye mwendelezo wa taarifa hizi.